Oae, naitwa Trim Jinkashi Kashiboy, boy from TZ hapa. Wanasema binadamu wako wawili wawili, yaani binadamu wako watu be. Yaani kuna mimi, kuna mtu mwingine pia kama mimi, watu wawili. Lakini hapa iko tofauti sana na kwa upande wangu mimi. Mwenye sura fulani hivi amazing. Ukiangalia utamani kuiangalia tena au kuiona kwa mara ya pili. Na experience ya swala hili hapa kama tuko watu zaidi ya wawili, yani kuanzia watatu na kuendelea. Kwa sababu wakati kwa mkoani Mtwara kuna mtu akanichangamkia sana, akaniambia vipi brother, Mbeya umetoka lini Mbeya kuja huko hapa? Mbona kama vile nakujua hivi. Nikamwambia Mbeya. Mimi Mbeya mbona kama sijawahi kufika tu Mbeya yenyewe. Mbeya nasikia tu kuna mkoa unaitwa Mbeya, lakini mimi kwa kweli kwa kusema kweli sijawahi kufika. Akaniambia basi kuna mtu umefanya naye sana. Hadi the way unavyofugaga nywele hivyo, kipindi kile ilikuwa na nyoa kidogo pembeni huko hapa. Kidogo ilikuwa msela fulani hivi ambaye nywele anazikatakata kwa pembeni. Sasa hivi nimeamua niache kichwa chote kutokana na mambo ya kitaaluma kama unavyojua. Nikamwambia kama kwa jinsi ulivyonyoa hivyo na yeye kwa hivyo, mwanangu mimi Mbeya sijawahi kufika kabisa na bado natarajia nifike lakini sijawahi kufika. Akasema basi umefanya naye. Huyu ni mtu wa kwanza, kwa hiyo kuna mimi na huyo mwingine ni wa pili. Wakati pia niko mkoani Morogoro, nimeenda kwa wakala, wakala naona anachangamkia kama ananijua. Nikamwambia poa, haina shida, kwa sababu mtu akikuchangamkia inaonyesha kama nawe pia inabidi umchangamkie, uonyeshe ushirikiano kile ambacho anakuonyesha kwa upande wake. Nikamchangamkia pia, akawa ananiuliza, vipi Mwanza mwanangu umekuja lini? Mbona kama yani sikawa simuelewi hivi kwamba Mwanza. Mimi mbona Mwanza kwanza sijawahi kufika tu, ndo nakusikia wewe kwa mara ya kwanza kama Mwanza mimi nimewahi kufika. Mimi mwanangu hata na mimi na Mwanza mbali na mbali kabisa, nataka kuingiaga huo mkoa. Na basi kuna mtu umefanya naye sana anapatikana mkoa wa Mwanza. Nikamwambia sio kesi. Mambo ni madogo sana. Na pia wakati niko mkoani Mtwara huko huko, niko wilayani ndani ndani huko Chimbo. Chimbo haswa, unajua Chimbo, Chimbo haswa. Nikakutana pia na ndugu zangu tu fulani hivyo, akaniambia kuna mtu umefanana naye sana. Na pia huyo mtu ni wa kule kule nyumbani. Sababu nyumbani sio shida. Ni mtu wa kule kule nyumbani. Pia mfano huyu pia nani ni mtu wa tatu. Kwa hiyo tuko akina Musa au kina Trim Jinkashi watu wanne. Wakufanana niliofananishwa nao ni watu watatu, ndio ukinijumlisha na mimi pia ni mtu wa nne. Kwa hiyo ni Musa wa nne. Nazungumzia Musa wangapi? Musa wa nne. Sasa mimi niko na ombi moja. Wewe ambaye sura yako au unaona kama umefanana na mimi hapa Mr. Trim Jinkashi Kashiboy boy from TZ. Umefanana mimi, basi naomba unicheki tufanye kazi, tuone mambo gani yanaenda na tujuane, tujue jinsi gani watu tunaweza tukawatofautisha kati ya Musa mimi ambaye ni Trim Jinkashi na wewe ambaye jina lako sikujui, na wewe ambaye jina lako sikujui uniambie wewe ni nani na tufanye kazi. Hili maisha haya tuyaondoe, sio subiri mimi au tusubiri mtu mmoja ametoboa afu mtu mwingine atumie mgongo wa mwenzie. Tupambane wote, tuhakikishe gurudumu tunalisongesha vile ipasavyo. Mr. Trim hapa Jinkashi Kashiboy boy from TZ. You know me and I know you too.